Roho wa Bwana twakualika,
Tunapigana na roho ya mauti, tunapigana na roho ya majanga.
Roho Mtakatifu
Na kwa hivyo hii nyota wakati imekutangulia na furaha, lazima ujue kwamba muwindaji wa nyota Herode anaweza akatokelezea.
tawala, karibu, tamalaki,
Fanya mapenzi ya Bwana.
Watu hawataangamia tukiona.
karibu,
Hapana, kuna uwezo tumebeba ya kwamba Jehova ataenda kutawala maisha yetu.
fanya mapenzi wali
Jehova, tunakushukuru. Nasema tena, hii uponyaji tumehakikishiwa na aliyezaliwa Disemba, ametuhakikishia uponyaji katika jina la Yesu.
twakali,
Umaskini haitakuandama wala jamii yenu.
fanya mapenzi.
Yeyote anatazama ibada hii popote ulipo, ninaachilia upako juu yako, katika jina la Yesu. Wote Baba wameunganika nasi katika TV, ninatangaza sasa neema hii iwahudumie wakiwa pale walipo manyumbani. Ninashika mateka nguvu zote za giza na maroho ambaye ujaribu kufunga watu wasisikie neno la Bwana. Hiyo maroho naivunja katika jina la Yesu. Naachilia moto wako kwa hii nyumba yote. Hey, moto wako Bwana kwa hii nyumba. Moto wako kwa hii nyumba ukashuke, moto wa Roho Mtakatifu ukaanze kutatisa nguvu za giza. Moto wa Bwana ukaanze kutatisa nguvu za maroho machafu. Popote kuna wachawi, popote kuna waganga, tunaanza kuwateketeza kwa moto wa Bwana. Tunaanza kuwachoma kwa moto wa Bwana. Tunaanza kuachilia damu ya Yesu Kristo ikapigana na kila maroho yote kinyume na neno lako. Na neno lako maana ni upanga. Sasa tunalituma kwa kazi ya mioyo yetu, likaanze kuandaa mahali sasa hili neno litaingia, na kusiwe Bwana na vikwazo zozote za kufanya mtu wako asilipokee neno lako. Nakushukuru Bwana na ninakuabudu kwa njia ya Kristo aliye Bwana. Tunaomba na hata kuamini. Tuseme amen. Tuseme amen kwa shangwe na vigeregere. Tushangilie Bwana, tushangilie Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Mpatie Bwana utukufu na sifa. Shangilia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Basi Bwana wabariki, aweze kuwatenda mema tunapoketi. Napokaribisha watu ambao wanatazama kwa runinga yetu ya MGL TV. Majina yangu naitwa Apostle Peter Maina na hudumu na kanisa la Redeemed Gospel Church Nakuru. Tuko eneo linaitwa Mailisita. Tuna ibada za ukombozi kila Jumapili na kila siku ya Jumanne kuanzia saa 4 mchana. Unapokuja mahali hapa, Bwana wa uzima ataenda kubariki katika jina la Yesu Kristo. Endelea kubarikiwa katika runinga yetu na Bwana uzima akubariki. Sema amen. Tupigie watu wa TV makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Leo Bwana ametuwezesha kuwa live, kwa hivyo tunampa Bwana utukufu. Basi siku ya leo nataka kuongea juu ya vita nne kuhusu nyota, juu ya star, vita nne juu ya star. Na nitakuwa ninaongelea juu ya star wiki hii yote ambayo iko mbele yetu. Na kwa hivyo kwa wale wote ambao hutufuatilia kupitia Facebook, kupitia MGL TV kila saa 7, hii ndio ujumbe ambao Bwana amenipatia, na masaa pia ya jioni. Kwa hivyo unapokutana nami kwa runinga yako, nitakuwa naongelea kuhusu nyota. Sema star. Ongea tena, sema star. Hallelujah. Kuna roho inaitwa star hijacker. Na hii star hijacker ni roho ambayo ushika nyota. Nyota ni nini? Kila moja alipozaliwa, hakuna mtu hakuzaliwa na nyota. Na hii nyota huonekana. Kwa hivyo nyota sio kitu ambacho ni giza. Nyota ni kitu ambacho kina mwanga wake. Wakati nyota wa usiku zimechomoza, hakuna mtu anaweza sema ya kwamba nilikuwa nje usiku na sikuona nyota za mbingu. Wakati kuna nyota, mtu yeyote akitoka nje lazima ataona nyota, kwa sababu nyota haifichiki.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Mungu, kwa sababu yeye ni mwaminifu, hakuna mtoto anazaliwa anaanza vibaya. Kila mtoto anapozaliwa ana vile anavyotunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Anatunzwa, anakuwa chini ya uangalizi mkubwa. Hata wale wanatupwa wakirogotwa na ule mtu atakayewarogota, ile process itafuatwa. Hawatasema kwamba huyu mtoto aanze kupatiwa githeri kwa maana mama yake hayuko ambaye angemnyonyesha, aanze kupigiliwa ugali kwa maana hana mama wa kumnyonyesha, aanze kupatiwa chai ya majani. Hapana, anatunzwa. Kwa hivyo mtu yeyote anapozaliwa anatunzwa. Anatunzwa kwa sababu kuna nyota ambayo inastahili kutunzwa. Nyota inaweza kuwa haijaeleweka tangu pale mtoto akiwa mdogo, lakini vile anavyoendelea kukua ndivyo nyota yake itaendelea ikionekana. Sema amen. Nyota hivyo hivyo hata za mbingu hauwezi kuziona mchana, lakini vile giza inaingia ndivyo nyota inaendelea ikitoa mwangaza wake ionekane. The same katika maisha haya, vile giza za maisha zinaendelea kukumba maisha ya mtu yeyote, naye mwanga unaanza kutokelezea. Ndio unasikia mtu akisema, mimi nataka kufanya mambo na business, mimi nataka kufanya udaktari, ndivyo nataka kufanya uinjinia. Yani ameanza nyota yake, vile giza inamkumba na anaona hey, kumbe sitaishi kwa mikono ya wazazi wangu, kumbe nitastahili kujitegemea. Ndio nyota ya mtu inaanza kuangaza, ikimuongoza atakuja kuwa nini. Sasa shida tatu za nyota. Mtu mwenye nyota, shida ya kwanza, ukiwa haujali na kesho yako, yawezekana ni nyota yako utakawisha bila kufanya ing'ae. Shida ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hautakuwa na shughuli na maisha yako ya kesho, unaweza kufanya nyota yako kuchelewa kuweza kutokeleza. Shida ya pili, nyota huibiwa. Inaibiwa kabisa na inakuwa na mtu mwingine, inakuwa inamfaidi mtu mwingine. Ikimfaidi mtu mwingine, basi hiyo inamaanisha ya kwamba haitakusaidia. Na ya tatu, nyota ya mtu inaweza kutiwa giza. Wanaweza kuweka ceiling mahali pako pa kuangazia, ikawa haiko tena, ikawa nafasi yako haiko tena. Si kwa sababu wewe hauna nyota, lakini kama wameweka ceiling, yeyote ambaye anakustahili, yeyote anakufaa katika maisha yako, hata kuja kwa njia yako. Inua mkono, sema Bwana Yesu, nipatie destiny helper katika maisha yangu. Ambia Bwana, sema Bwana Yesu, nitumie destiny connector katika maisha haya, ili nyota yangu iweze kuangaza. Sema tena, ili nyota yangu iweze kushine katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mambo haya matatu inaweza fanyika moja wake. Na kwa hivyo tunapoangalia nyota ni nini? Matthew chapter 2 verse 2 inasema hivi. Matthew 2:2. Bible inasema, wacha nianzie verse 1. Baada ya Yesu kuzaliwa katika mji wa Bethlehem huko Uyahudi, wakati wa utawala wa mfalme Herode, wataalamu wa mambo ya nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu. Nataka kwanza tuanzie hapo. Wataalamu wa mambo ya nyota. Kwani nyota huwa na wataalamu? Kwa sababu wataalamu ni wale watu wamespecialized na kitu chochote. Either ni mafundi wa gari, mafundi wa nyumba, watu ya stima. Mtu amefanyia hiyo ni mtaalamu katika area ya stima. Si kweli? Sasa kwa nini Biblia inasema wataalamu wa mambo ya nyota?
Watu wawili wanadetermine sana katika maisha yako kwa ajili ya nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi wako ni moja. Haleluya. Mzazi wako anaweza laani nyota yako. Ameiona akailaani. Bwana asifiwe. Hata ikipandwa mbegu baya anapaswa kuing'oa. Na ndiposa Yesu kama mwana wa Mungu aliposhuka hapa amekuja kufanya nini? Kutafuta na kurejesha. Kwa hivyo amekuja kutafuta restoration ya mwanadamu, mwana wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Sasa Yesu amekuja pale kututafuta aturejeshe, ndivyo Biblia inasema. Sasa alipokuja yeye na mamlaka yote akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa kile alikuja akaangalia ni kuangalia nyota ya watu sana. Akajaribu kuangalia nyota ya watu sana, wale ametumwa kuwatafuta na kuwarejesha. Kwa hivyo hakuwalaani, lakini aliwabariki. Na akasema, kila pando ambalo baba yangu hakulipanda ndani yenu litang'olewa. Kwa hivyo mzazi anaweza kung'oa pando lolote baya ndani ya mtoto wake ili nyota ipewe nafasi ya kwenda kushine. Bwana asifiwe. Nimesema inaweza ikafunikwa pia. Nyota ikifunikwa, watu hawatakuona. Na ili usaidike, jambo la tatu, ili usaidike katika maisha haya, lazima watu wakujue na wajue uwezo wako, ni nini unaweza fanya. Mwathani arogocwo. Hebu jiulize, wale watu wamenizunguka wanajua mimi nafanyaga nini? Haleluya. Maana kama wanajua, hawa ndio destiny helper wako na ndio watakusaidia. Bwana sifiwe. Ndio watakusaidia. Labda kila unafanya kuna neighbor hapo. Kuna neighbor hapo. Na ndiposa unaona Yesu anaongea anasema wana wa ulimwengu wana hekima kuliko wana wa nuru. Kwa sababu gani? Wakijijua kidogo wanatetea nyota zao. Ploti mzima inajua mtu anauzaga gas. Mnabadikiririwa vibandiko kwa mlango. Ukitaka gas piga hii namba, ukitaka gas piga hii namba, ukitaka gas piga hii namba. Anakataa nyota yake ifichwe. Wale ambao wamekuzunguka, hebu jiulize, wanajua kenye unaweza kufanya? Wanajua uwezo wako? Wanajua bidhaa zenye unauzaga ama hawajui? Hata kama ni nguo unafua, watu wangapi wanajua hata kwa hiyo ploti uko unafuaga nguo? Ni aibu kufua nguo, eh? Na mbona mnaniangalia hivyo? Nimeona mmeangaliana na mkaangalia chini. Yeah? Kuna watu wako na sifa kwa hii nchi kwa kazi ya kufua nguo. Ako na dobi ya Rukarau, Nakuru na mahali kwingine anafua tu branch. Bwana sifiwe. Haya, wachana na hawa. Kuna wengine labda hivyo hivyo walianza kufulia watu nguo kama wewe. Analipwa 500, anaweka 300, anakula 200. Akaenda hivyo mpaka akanunua machini zake, akakomboa nyumba. Bwana sifiwe. Hakuna mtu hana nyota. Na wote hatuwezi fua nguo. Ati ukiniona mimi naendesha gari na hubiri ama nalima, unasema siwezi sema mimi nafuaga nguo mpaka siku nitafika kama yule. Hatuwezi fua nguo wote sisi. Bwana sifiwe. Hatuwezi hubiri wote, lakini nyota yako watu wangapi wanajua hiyo nyota yako inaweza fanya hiyo kazi? Maana wangekupea, wangekuconnect. Labda hawangekupea kazi, lakini wangekuunganisha na mtu mwingine. Bwana sifiwe. Hiyo inaitwa haramu ya shetani. Sema nimekataa haramu ya shetani. Wewe siongee hivyo, sema kutoka leo nimekataa kufichika. Sema roho ya kunificha ichomeke katika jina la Yesu. Sema nimekataa kufichwa. Bwana sifiwe. Unafichwa, mtu anatoka penye uko anaenda kutafuta msaada mbali sana, mbali sana, kwa maana nyota yako imefunikwa, na inafunikwa na unaisaidia kufunika wewe mwenyewe. Unasema hii kazi ninafanya, watu wakijua mimi nauzaga maziwa na venye ninafaaga, hey, ya. Haitapelekana.
Wacha kutisha watu. Tisha watu na kenye unaweza kuwafanyia. Bwana sifiwe. Kama unasaga viazi, waambie wote wakitaka viazi ni wewe unausaga. Make sure wanajua. Kama unasaga maziwa ya kondoo ama hii ya mbuzi, wacha wajue area mzima. Mtu akienda hospitali daktari amwandikia maziwa ya mbuzi, ni wapi anaweza pata? Bwana sifiwe. Watu wanatumika wenyewe kuficha nyota zao. Nyota inahesaibiwa, nyota inapigwa vita, nyota inaweza kufunikwa. Sema yangu haitafunikwa. Haya, sema haitaibiwa. Sema kila vita ninapigwa kwa sababu ya nyota yangu, leo nimeshinda. Sema Bwana Yesu, nishindanie leo katika jina la Yesu. Lazima tukatae nyota zetu kuibiwa, kufichwa au kupigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Vita nyingine ni hiyo nimesema, ni ya watu ambao watapinga maono. Hiyo ndio nilisema hakuna maono. Hiyo ndio ilikuwa vita ya sita katika zile 7 battles ambazo nilifundisha. Vita ya sita tulisema ya kwamba ni vita ya maono. Vita ya maono. Maono yoyote utakuwa nayo inaweza kuwa ndio nyota yako, inaweza kufanyia kazi hapo. Lakini tunaona mtu anaitwa Yusufu. Ukisoma Genesis chapter number 37 verse 19, 37:19. Inasema hivi mstari wake wa 19. Wakamwambia yule, wakaambiana yule muotaji anakuja. Njooni sasa tumuue na tumtupe katika shimo mojawapo, na tuseme kwamba mnyama mkali amemrarua, kisha tutaona matokeo ya ndoto zake. Kila mtu anapigwa juu ya maono zake. Na wewe usikue mtu rahisi hivyo. Bwana sifiwe. Watu wangapi wameachilia nyota zao kwa sababu ya opposition? Maono upingwa. Kaa ukijua nyota, nyota yote ina maono. Mtu yoyote ako na nyota, ako na maono. Na mtu asiye na nyota labda iliibiwa, hata muulize tu hapo, muulize una maono gani? Atakwambia sina, ninangoja tu usiku nitaingia maombi siku tatu. Nego ibera na kiundu. Ana maono. Uliza mtu mwaka huu umeplani nini? Kwambia bado kuna pesa ninagojea, ikitokea ninaanza kupaga. Pesa haiudi maono, maono ndio uda pesa. Nirudie tena, pesa haiudi maono. Kuna watu wako na pesa lakini hawana maono. Lakini kuna watu wako na maono wanatafuta pesa za kutimiza nini? Maono yao. Kwa hivyo kuwa na maono, pesa itakuja. Kosa maono, hata hiyo pesa haitakukaribia. Mtu yoyote ana maono ni rafiki wa pesa. Pesa ni rafiki yake. Wacha nikusaidie. Kwa nini pesa ni adui yako? Mpaka wewe mwenyewe unasema ndimenyaga ciameneire ki. Maana nikisishika inapuruka. Zinapuruka. Unaga maono. Kuwa na maono. Hata Mungu angependa kusaidia, si watu tu ati wako na principle hapa. Watu wengi wako na principle zao. Niĩ nyendaga gũteithia mũndũ ũngĩteithĩka nginya ndarora thutha wa thikũ cigana ũna ngona mũndũ ũcio nĩndamũteithirie. Kaĩ we ũhana atĩa? Kwani Mungu anakaaje? Yeye tu akupee pesa za kutawanya. Ukikutana na mtu kula madasi, ukikutana na mwingine kunywa soda, ukikutana na mwingine kula avocado, ukikutana na mwingine kula imutura. Kai Ngai ahana atĩa? Kwani Mungu anakaaje? Yeye tu ni wa kumwaga mwaga pesa kila mahali. Lakini wewe msimamo yako ndio ya kufuatwa nginya andũ magagwĩtigĩra. Ule ukitaka mwende ukiwa una jambo la kufanya na pesa atakupea. Endea bank ukiwa na maono watakusaidia. Kwani Mungu ndiye mtawanya pesa eh? Ndio maana unasema pesa ni adui. Pesa ni rafiki kwa mtu yeyote ako na maono. Shika hiyo. Na siku hautakuwa na maono, Bwana sifiwe, za kukula utapata, lakini za kufanya maono maana hauna, hautapata. So hiyo ingine ni kusikia, unakuwa ukisikia na watu, mtu amenunua gari, kuna mtu anapanga vile atanunua nyumba, Kuna mtu anapanga vile atanunua plot, kuna mtu anapanga hii na hii, kuna mtu anapanga vile atapeleka mtoto wake shule. Hiyo maono yote unasikia tu iko ndani ya mtu, na mtu anafanya maono yake inatimia. Kwa hivyo ili uweze kufanikiwa lazima uwe na maono. Bwana asifiwe. Inua mkono, sema Bwana Yesu, nisaidie niwe na maono makubwa. Haya, rudia hivyo ninasema, sema Bwana Yesu, nisaidie niwe na maono makubwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna maono na kuna maono makubwa. Haleluya. Na hata hiyo kubwa bado inatimia. Yeah, bado inatimia. Kwa maana ukiwa na maono makubwa, una imani kubwa, unatafutaga pesa nyingi. Ukiwa na maono kidogo, unatafutaga pesa kidogo. Na kwa hivyo maono yako inabaki ikiwa kiwango tu cha chini. Omba Mungu. Mungu ameweka nyota kwa kila mtu, na anataka hiyo nyota. Atakuitisha utakapofika mbinguni. Utajibu. Utajibu kama yule mtu Bible. Yesu alipeana mifano ili mjiangalie mkiwa hapa duniani, kwa maana hizo kesi mtazipata mbinguni. Watu watatu walipatiwa talanta, mmoja akapewa 4, mwingine 2, mwingine 1. Hizo ni star. Kila mtu ako na nyota. Kuna mtu anaweza kuwa na mambo manne. Ni mkulima, ako na duka, Bwana asifiwe, ni mwalimu, na upande huu mwingine ako analima ng'ombe za kukama. Na kwa kila kazi inaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Nyota inaweza kukusaidia kufanya mambo mengi, si jambo moja tu. Hapana. Huyu mtu alipewa moja akadhania ingekuwa mbili, angefanya zaidi. Hata waenda kwa wakulima, kuna mkulima anakuambia mimi siwezi kuchanganya mahindi na maharagwe kwa shamba moja. Maharagwe ukulima ile tunajua ni ikapandwe kwake, mahindi kwake, isikunywanie fertilizer. Na ako na idea. Kuna mwingine naye anasema mimi nikipanda mahindi hii ya kilimo biashara napanda pale maharagwe. Hii maharagwe ndio inalipaga mashamba, inanirudishia hasara, inafanyia kazi hii yote ya mahindi. Kwa hivyo mahindi inakuwa faida yangu peke yake. Unauliza mtu kama mwingine nilikuwa naongea naye. Kamuuliza, na sasa hii mahindi unaongea mambo yake, si inaharibiwa basi? Akaniambia hapana. Mahindi kama sasa, akaniambia kama sasa last year nilifuna mahindi ile ya kukogolewa tayari ikiwa kwa gunia 90 kg 600 bags, gunia 600. So tuongee juu ya mtu haelewi. Haya, nikamuuliza na maharagwe, kaambia maharagwe haikunipea pesa mingi, lakini ilinipatia 1.5. Maharagwe yote yenye nilikusanya huku kote ilinipea pesa. Hey. Mundu ya gwikwo atia? Sasa mtu huyu ako na nyota lakini haiko kwa upande moja. Na yeye akaagi kwa shamba na kiti ati kwa asubuhi, ako na biashara zake. Yusufu ni mnabii, ni mtafsiri wa ndoto. Hata wao wanasema, nirudie tena hiyo 19. 19 nasema wakaabiana yule muotaji anakuja sasa, njooni sasa tumue. So kwa ndugu zake ni mnabii, ameshatabiria maisha yake, kwa maana wanasema si tumuue tuone. Biblia inasema hiyo hapo chini, njooni sasa na tumuue na tumtupe katika shimo mojawepo, na tuseme kwamba mnyama mkali amemrarua, kisha tutaona matokeo ya ndoto zake. Tutaona mahali ataenda, tuone ndoto zake zitaenda wapi. Kwa hivyo wao hawamjui kama mfalme, wao wanamjua kama mnabii, muota ndoto, muona maono, lakini si mkulima. Lakini wakati alipouzwa kwa Potifa, Biblia inasema akafanywa msimamizi wa shamba. Si ni kweli? Biblia inasema likazaa mara 7 ya vile lilikuwa linazaa. Kwa hivyo mtu huyu pia nyota yake iko kwa ukulima. Alipoenda gerezani akawa mkubwa ya wafungwa wote. Sasa tena huyu mtu ni supervisor, ni manager jela. Kama wangejua wanahitaji manager wa jela mapema, angeenda kwa Potifa, angekuwa area hii. Ni kuruhusu nyota yake ifanye kazi inayostahili ili kumuinua, ili kumweka mahali anastahili. So hakupika, hakuchomeka na sufuria. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa anasema katakateni hizi cabbage ndio mnakula lunch. Wanamaliza. Chagueni maharagwe ndio mnakula supper. Kisha anarudi kwa ofisi ya manager. Wanakuja tu wanaripoti. Kwena shude. Juu ya nini ile tulikuwa nayo imeisha. Anafungua store, anawapea chumvi. Bible inasema akafanywa mkubwa kule gerezani. Star. Akaendelea, hakuachilia ile ya unabii. Walipoota ndoto wakashindwa, wakaita wachawi na waganga wakakosa, wakatumana aletwe. Ule mkubwa wa jela wa kukaa kwa ofisi manager huyo, kumbe ako na ushirika na Mungu. Wakaleta tena. Bwana asifiwe. Tena wakamlete. Kutoka hapo wakasema wewe ufai hata kuwa hivi, wewe unafaa kuwa prime minister. Nyota, ukiruhusu nyota yako isifichwe, inaweza kuwa nyota yako sio kile tu wewe unadhania. Bwana asifiwe. Wewe si mtu wa upande mmoja kama panga. Upande mmoja tu kama shoka, ati huna kitu kingine. Hapana. Nyota inaweza kufanya kazi hata mara 10. Bwana asifiwe. Inaweza kufanya kazi, lakini ni ukiilinda isije ikaweza kuibiwa. Nyota ndio hufanya biashara ijulikane. Nyota ndio hufanya hata ndoa idumu. Kwa sababu gani? Watu kama vile nimesema, kama wao pia wanapenda kusaidia watu wako na maono, hivyo hivyo hata Mungu husaidia watu wako na nyota na wamezielewa. Kwa hivyo nyota ulindwa, iwe ni katika ndoa yako. Ukiongozwa katika ndoa na nyota yako, utasimamia kusudi la ndoa. Bwana asifiwe. Utaambiwa mimi hata sionagi value yako katika maisha yangu. Ukisikia mama amesema hivyo ama mzee amesema hivyo, nimekaa na yeye miaka 10 na sijaiona value, sijaiona faida yako katika maisha yangu. Hiyo inamaanisha uliingia kwa ndoa na nyota haikuwepo, ama ilikuwepo mwanzo lakini wakaja wakahijack. Kwa hivyo ndoa iliyosimamiwa na mtu ako na nyota, mzee akiangalia kitabu cha Proverbs, I think that one, kuna verse hapo iko chini either 9 ama hapo utaiangalia, utaona Bible ikiongea inasema mke ambaye ni mwema bwana yake humsifu akisema njooni muone. Bwana asifiwe. Yaani mzee anaongea mambo ya mke wake mpaka unasikia ni kama ule uko naye utatupa. Utafute material kama hiyo. Kama ni mweupe ununue kama utafute mweupe kama huyo, kama ni mweusi utafute mweusi kama huyo. Maana umesikia ni kama huyu ndio mke tu peke yake dunia hii. Mume ambaye amefaa mke wake kwa hiyo hiyo chapter husifiwa na mke wake. Mume aliyesimamia kusudi la ndoa yake, analinda mke wake, analinda watoto wake, kwa masomo anawapa haki yao watoto wake. Yani anawaongoza kwa maarifa na kwa kuwaonya kwa upole na kuwaelekeza katika njia. Mume wake husema, mume kama huyo mwamuonireko. Watu wote wanadhania huyo ndio mume dunia hii, ndiye alifaa kutuoa wote. Mpaka unajaribu kujifariji, unarudi kwa Bible unasema, na githĩ gũtiĩrĩtwo atumia mũgwanja nĩ makenyitĩra mũndũrũme ũmwe, ama sisi wote twende huko. Yani mpaka unajaribu kurudi kwa Bible kusema, Bible inasema wanawake 7 wataenda kwa mume mmoja. Ni vile huyu amesifiwa. Sifu bibi yako, sifu bwana yako. Na wewe unasifiwa, kuwa na mambo ya kufanya usifiwe. Hiyo naye ni star. Mume akikwambia ama wewe ukisema tuna mradi, ninasikia ndani yangu nyota yangu ni ya kuweka kuku hapa, hizo kuku zilinde, sisikutikane kila siku zimekufa 5 5 5 5. Mpaka mnaulizwa zikikufa mlikuwa wapi? Zikichomeka na jiko mlikuwa wapi? Ukisikia maswali kama hayo, mlikuwa wapi? Kuna majukumu mzee hukusimamia, kuna majukumu mke haukusimamia.
Sasa hiyo inamaanisha unafanya vitu, nyota yako aidha imeibiwa ama iko no, haujui kazi yake, haujui. Kwa hivyo ukasimama mahali ambako haikukufaa. Amani, kusimamia amani, nyota usimamia amani. Kuna watu utafutwa mioyo yao wakose amani na hawawezi kupotewa na amani. Amani iko ndani yao. Nikwambia leo nitakufundisha mambo mengi. Bwana asifiwe. Yaani hata uwatafutie wapi, amani yao huwezi kuipata. Lakini kuna watu haihitajiki utafute vile amani itapotea. Wao tu wanajipoteza amani. Wao tu wana kisirani yao wenyewe. Mpaka tu unasema ile kisirani yake imeamuka. Yaani unamjua tu inaanziaga aje. Mahali kuna nyota watu ulinda amani. Iwe ni kwa biashara, customer wanaongeleshwa kwa amani. Mpaka wakifika hapo wanatulia ili muogeaogee, muogeaogee. Yaani watu wanasikia wakifika kwa hiyo biashara wamepona. Mpaka mtu hakuji kununua kitu. No, amebeba 1000. Wacha niende juu naweza kuta kuna kitu mzuri niweke hapa, lakini sijaenda kununua kitu. Huyo mama nikiongea na yeye nasikia moyo wangu umejaa amani. Lakini kuna watu hawajui star inafaa kulinda mpaka amani. Wao tu wanajikoroga. Mtu anajikoroga mpaka ukimwangalia unaona huyu amekorogeka. Huyu si wa kuongeleshwa leo. Ugathiĩ okorwo nĩ nduka-inĩ nyenderia gĩbiriti mpaka anakupea umesahau change. Juu ushaona huyu mtu amani hana. Inua mkono, sema Bwana Yesu, nyota yangu iongee amani. Sema tena, iongee amani. Bwana asifiwe. Wewe ujiangalia kwa mitandao, ingawa zingine ni za michezo na nini, uone watu wanauliza Monday itafika nini, tukarushe mawe. Yaani yasemi Monday itafika nini, nikarushe jembe kwa shamba. Itafika nini? Nirushe tu mawe. Na kuna watu nao wanaomba amani, wanasema amani itawale. Ni kweli kila kitu si sawa, ni kweli mambo ni magumu, lakini si Mungu atupe amani. Tukiwa na amani tuende hivi turudi, tunasikia nchi yetu iko sawa. Lakini kuna watu hawapendi amani ya nchi, hawapendi amani ya nyumba zao, haupendi amani kwa biashara yako, haupendi amani kwa kazi yako. Watu hawa wako na shida. Aidha nyota ilienda, amani husimamiwa pia katika nyota. Haleluya. Wakati kitabu cha Matthew chapter 5 verse 8 inasema nini? Mathayo 5, Yesu aliongea. Hiyo mstari wake wa 8 inasema hivi. Mstari wa 8, heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kuona Mungu, tuna mambo yote katika maisha yetu, katika mambo yote katika maisha yetu tunastahili kumuona Mungu. Sema amen. Na hiyo ni nyota. Mtu yote ako na star inaweza kumruhusu aone Mungu. Lakini kitu ya kwanza Biblia inasema moyo safi, moyo uliojawa na amani. Ukiwa na amani, mpaka adui yako ushindwa vile atakuattack. Anatafuta vile atakuattack, anashindwa. Haleluya. Anashindwa. Amekuja akuue. Ukisoma hiyo 37 hapo chini, hebu tuone mtu aliye na nyota. Tuangalie hapo 37 verse 20, verse 20. Mstari wa 22 inasema, 21. Ruben aliposikia jambo hili akajaribu kumuokoa kutokana na mkononi mwao, akasema tusimuue uhai wake, tusiue uhai wake. Ruben ingawa ni firstborn anafaa kusimama hapo alisimama, lakini sio kila firstborn anasimama katika mwanya wa mazuri. Haleluya. Kama firstborn wenu hana nyota, itabidi tu muamke mjielewe. Haya, niseme mambo machache maana time yetu imebakisha dakika 5. Inayoweza kutusaidia kulinda nyota zetu. Haleluya. Mambo nitaje kadha, ni mengi kama 10, but nitaje kama 4.
Yanapaswa ujue ya kwamba nitalinda nyota yangu namna gani. Jambo la kwanza ni kujua una nyota, na nimeshakwambia uko na nyota. Ujue una nyota na ujue ni ya nini. Usiitafutilie, unajua. Bwana asifiwe. Ukikorwo na thimu ri, ukiwa na simu hapa, si unailinda? Na ukiamuka hapa ufike kwa mlango bila simu, si tutaona umerudi tena? Juu ushajua nilikuwa na simu kwa kanisa. Lakini ukijua uliacha nyumbani, si ukiamuka tu ni kutoka ukienda. Kwa hivyo elewa uko na star. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, iombee basi. Kwa hivyo ya kwanza utatekea, kwa maana unajua ninayo nyota na haipaswi iibiwe, kwa maana nimejua hatari zake, inaweza fanywa hivi na hivi, nishakwambia. Iombee jambo la pili. Ombea. Ombea nyota yako kabisa, iombee, iombee, kwa maana usipoiombea haina nguvu ya kushine. Nimesema giza venye inaendelea kuingia ndivyo nyota huwa inashine. Kwa hivyo giza inaweza kuja kiwango walete mpaka mawingu. Sasa hii kukiwa na nyota na kumejaa hii mawingu, utaona nyota. Kwa hivyo kuna mawingu mengi katika maisha na yanaondolewa kupitia nguvu za maombi. Sema amen. Nguvu za maombi peke yake. Ya tatu, tolea nyota yako sadaka. Hiyo inamaanisha nini? Dedicate nyota yako. Iwe ni mtoto, dedicate nyota yake. Watoto wote wasiokuwa dedicated, nyota zao huibiwa kwa haraka sana. Huibiwa. Dedication inasimamia kwamba ukuta. Ukuta. Bwana sifiwe. Leo ukitumwa mahali mashamba zimepasuliwa na uambiwe enda utafute plot ile ambayo ungetaka hapo. Hizo mashamba tumepasua, enda hapo kuna zile plot zimebaki. Zile zimebaki, enda tu utafute plot moja yenye ungetaka na usichukue zenye zimenunuliwa. Utajua plot imenunuliwa na nini? Wameweka ukuta, hata kama ni ya kalialia, wamepanda tu. Yeah? Ama mtu amepanda kamuti moja kona hii na ile na ile na ile. Hiyo utaenda useme hapa ndio ninataka. Na ukikuta amejenga nyumba hapo. Kwa hivyo dedication inamaanisha already hii kitu ina mwenyewe. Ukidedicate mtoto kwa Mungu, huyo sasa ni wa Mungu. Hata mapepo itoke kuzimu, inaangalia inajua already hapa hatuna kitu. Huyu mtoto amededicatiwa kwa Mungu. Sasa ni tumudanganye. Roho ya uongo inaanza hapo, tumfurute. Ndio unaona kuna watoto wamededicatiwa lakini wanakunywa pombe, wanafuta bangi, wanafanya mambo maovu. Hiyo ni uongo wa shetani. Kwa hiyo kuna wazazi wanasema na tumemdedicate lakini tunaona anaenda na hizi njia. Ni kudanganywa. Na mtu akidanganywa ajue ukweli, si atatoka kwa hiyo uongo. Kwa hivyo usijali kama ulidedicate mtoto na unaona kama anaenda hivi, kuna siku atarudi tu. Yes, atajua ukweli. Kwa maana already yes, si mali wa hiyo baba wa uongo. Alidedicatiwa kwa baba wa nuru. Kwa hivyo lazima atarudi kwake. Bwana sifiwe. Isikujalishe. Dedicate chochote, iwe ni biashara, dedicate biashara yako. Usipo dedicate biashara yako, maroho zitatumwa. Edeni mtafute biashara. Hapa kuna biashara nyingi, chukueni. Kwa hivyo sikija sione hapa hakuna ukuta, hapa hakuna alama yoyote, zitasema hapa ndio petu. Kwa hivyo utakuta biashara yako kuna maroho zimesimama mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dedication, iwe ni gari utanunua, siku hauta dedicate gari, mapepo zitatumwa za kukunywa damu ziambiwe, and then kuna magari nyingi kwa barabara, mchukue moja wake. Hapo kuna magari tuko nazo nyingi sana. Itakuja, haitajali wewe ni mtu ya Mungu. Watu wa Mungu wamekufia kwa mabarabara. Yaani watu wamekufia mapasta, mabishop, madikon wa kanisa, maintercessor. Kwa maana walinunua gari lakini hawakudedicate kwa Mungu. Kwa hivyo naye kuzimu kukasema, enda ututafutie damu kwa barabara. Tuko na magari mingi, yako haina alama ya Mungu. Mtoto wako hakuwa na alama ya Mungu. Haleluya. Shamba lako uliponunua halina alama ya Mungu. Plot yako haina alama ya Mungu. Haijawahi kuwa dedicated na mafuta ya Mungu. So maroho inakuja tu inasimama hapo. Inasema hii plot ni yetu. Kutoka hapo kutatokea mambo mengi sana. In fact kuna watu wamewahi nunua mashamba wakasikwa kabla hawajaingia. Kuna watu wamenunua maplot ikawa ni kaburi walinunua. Mpaka watu wanasema na nitaka furi areguragira. Unaona vile Mungu amemuongoza, kwa maana kama hangekuwa na mahali pa kusikwa, enda angeathikwo kaburi kama wengine. Mpaka na andũ makaomĩrĩria, na ni kweli. Hey! Huyo kijana alikuwa kwa Mungu.
Kuondoa roho ya kifo popote pale ni dedication. Nunua kitabu yangu. Kuna kitabu inaitwa Dimension of Giving. Utaelewa haya mambo ninaongea kwa undani. Dimension of Giving. Wacha nifikie hapo. Hiyo ingine nitakufundisha kwa TV masaa hayo mengine na hizo siku zingine. Tusimame na miguu yetu. Ni mingi, ni mingi tutaongea. Tutaongea ni mingi. Tumefika kwa dedication. Kwa sababu ya star. Bwana asifiwe. Dedication. Dedication. Dedicate. Chochote unaona ni msaada ya kesho yako. Dedicate hiyo kitu. Usipo dedicate, mapepo ikitumwa kuzimu, angalia hiyo doa. Tuko na doa nyingi za kuvunjwa. Enda ujaribu ni gani utavunja. Mapepo inakuja inaangalia hii doa imededicatiwa. Hii doa imededicatiwa. Maroho inapita hapo ikiangalia. So ikikuta wakati uliolewa ama ulioa, hamukuchukua dhabihu mkadedicate doa yenu kwa madhabahu mkasema hii doa tumeoana. Ingia watu nafungwa harusi takatifu, lakini nataka kudedicate mke wangu, nataka kudedicate mume wangu. Anaweza kuwa si wako. Mapepo inaweza muiba, ndoa inaweza vunjika, mke anaweza potea, mume anaweza oa wake watatu ama watano, kwa sababu haukujua maana ya dedication. Na shida ya dedication tutaiongea hiyo, nitakwambia, unifuate kwa TV. Nitaongea juu ya shida ya dedication, ni shida gani, nitakusaidia. Ningependa uende better. Hiyo upinzani unapitia, nataka kuipinga na kukuondolea. Inua mikono yako katika Leta hapa. Sogesha hapa. Sogesha hapa. Hiyo opposition naiona mbele yako. Ndio hii moto. Chomeka. Fire. Out. Opposition. Ndio hiyo. Ndio hii hapa. Toa. Toa nikiona. Toa mizigo. Toa mizigo hapa. Toa mizigo hapa. Toa mizigo hapa. Come out. Fungua. Fungua hii kamba. Wewe. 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 Hii ni maroho ya kutesa huyu mtoto. Ndio hii moto. Ndio hiyo. Chomeka. Enda. Enda haraka. Out. Toa. Toa haraka. Hiyo roho ya opposition. Come out. Enda. Enda haraka. Fire. Ndio hiyo moto. Fire. Enda kabisa. Fire. Hautamtesa tena. Hautamtesa. Come out. Ndio hiyo moto. Come out. Ndio hiyo moto. Enda. Enda kabisa. Chomeka. Chomeka kwa moto. Chomeka kwa moto. Ndio moto. Moto. Out. Out. Toa. Toa kila mateso. Wewe. Kila mateso. Come out. Toa. Toa. Out. Toa haraka hiyo. Toa. Weka hapo chini. Ndio hii moto. Ndio hiyo. Toa kabisa. Toa yote. Toa yote. Toa yote. Ile roho imekuwa ikikuzuia usifaulu kifedha. Waliiba nyota yako. Leo nakurejeshea. Leo nakurejeshea. Ndio hii moto hapa. Ndio hiyo moto hapa. Chukua kile waliiba. Chukua haraka. Ndio moto. Yes. Holy Ghost. Fire. Fire. Come out. Harakisha. Harakisha. Out. Wewe, mumeficha nyota yake kwa nini? Kwa nini mnaficha? Kwa nini mnaficha? Ndio hiyo moto nimeweka hapo. Hiyo ni moto nimeweka hapo. Ndio inaongezea.
Neno lako Bwana,
Fungua. Fungua. Fungua hii kamba ikate haraka.
na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako
Katakata hizi kamba. Ndio hii. Ndio hii. Katakata hii. Katakata hii mmemfunga naye. Asifikie. Asifikie baraka. Ndio hiyo. Wewe ndio hii. Out. Mandelelebosh. Come out. Toka.
Bwana,
Wewe.
Lazima uachilie nyota.
Nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana,
Achilia haraka. Achilia haraka. Bado. Achilia haraka. Ndio hii moto hapa. Wewe opposition. Kwa neno lako. Wewe harakisha, fungua. Hii nyota mnaachilia, hii mtaachilia, hii mtaachilia. Kwa nini mnashika? Kwa nini mnashika? Yeah. Yeah. Wameshikana mikono eh? Kinyume na maisha yake. Hii mnaachilia leo. Toa mizigo, weka hapa chini.
Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana,
Nyota isipofanya kazi utachelewa sana.
tasimama kwa neno lako Bwana,
Ndio hiyo moto. Utachelewa sana. Roho ya kumchelewesha. Wewe mnashikana mikono. Hii maroho nyingi ni ya kushikana mikono eh? Ni watu wameshikana mikono mahali. Waachilie haraka. Waachilie haraka. Come out. Ndio hiyo moto. Hiyo ni moto nimekuwekea hapo. Kila madhabahu kinyume na maisha yako. Come out. Vunjika. Wewe. Wewe. Zile madhabahu unaona wamekufungilia. Ndio hii moto. Waanze kuchomeka wakiachilia. Achilia destiny yake. Come out. Achilia destiny yake, ndio hiyo moto. Bado. Fungua haraka hii destiny. Fungua destiny yake. Fungua destiny yake. Ndio hii moto tunakuchoma nayo. Ndio hiyo. Ndio hii moto. Ndio hii moto. Kwa nini mnamfunga? Fungua. Kwa nini mnamfunga? Fungua. Fungua nyota yake. Fungua nyota yake. Fungua nyota yake. Semeni fire.
utasama
Semeni fire. Semeni fire. Ndio hiyo moto. Sema fire. Sema fire. Roho ya kutesa huyu kijana, anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, katika jina la Yesu. You are free. Nakubaliana na neno lako Bwana. Come out.
lako tu la kutumaini ni neno lako tu halibadiliki.
Jesus. Yes. Nyota yako, roho ya upinzani hata kazini, hata kwa kazi. Shakata baladish. Hey! Kwa kazi atarudi na fire.
Kila ulilosema ni kweli, ahadi zangu kwangu ni kweli, kila ulilosema ni kweli, baraka zako kwangu ni kweli.
Kwanza anarudi na fire. Anarudi na fire. Ndio hii fire naweka hapa. Ndio hii naweka hapa. Nyota yako.
Nakubaliana, kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako
Nyota yako ni ya kujitegemea na utegemewe na watu. Naona? Uingie kwa biashara mpaka uandike watu. Lakini we kuja hapa nikumalizie. Usitoroke, kuja hapa nikwambie.
Bwana,
Lete hapa.
kubaliana na neno lako Bwana,
Mleteni hapa tumwambie. Huyu ni mtu mkubwa sana. Wewe ni mtu ya kuajiri watu kazi.
nitasimama kwa neno lako
We ni mtu ya kuandika watu wengi sana. We ni mtu ya kuandika watu wengi sana na usaidie jamii yenu.
Bwana.
Kwa hivyo hiyo maroho imeshika nyota yako. Maroho ya kushika nyota, sema ni fire. Haya, weka moto. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sema nyota yake iachiliwe. Sema iachiliwe. Mara ya kwanza iachiliwe, mara ya pili iachiliwe, ya tatu, ya tatu, ya tatu. In Jesus. Fanikiwa. Faulu. Wewe unateseka sana ukitafuta kazi na kufungua sasa. Fanikiwa. Kuna maneno imekufunga. Kuna maneno imekufunga. Come out. Wewe fungua. Naona ukiwa umefungwa na maneno. Unaona hiyo maneno ndio hiyo. Hiyo maneno naona ukifungwa na maneno. Come out. Funguliwa. Ninaikata hiyo maneno. Fungua. Mungu anaonyesha wewe umefungwa na maneno. Wewe unafungwa na maneno. Ungekuwa mbali sana. Lakini walikamata nyota yako. Come out. Fungua. Hii nyota mnaachilia leo.
Hii mtaachilia. Semeni fire. Mtu aseme moto.
Msalabani mwa Yesu.
Sema moto. Sema hii ichomeke. Sema hii maroho ichomeke. Yule amekurushia hii roho. Sasa tunaiangamiza. Ndio hii. Haya, toanisha hii mikono. Walishikana mikono kinyume chako. Toanisha hii mikono. Ni gumu. Toanisha hiyo mikono. Walishikana mikono kinyume chake na wakaongea maneno. Kuna maneno inaonekana wameongea. Semeni ichomeke. Semeni hiyo maneno ichomeke. Semeni hiyo maneno ichomeke. Semeni hiyo maneno ichomeke. Haya, mara ya kwanza, ya pili. Wakuachilie. We, wakuachilie. Wakuachilie. Nishawachoma, wacha wateketee kwanza kitambo nikuje hapo. Wacha wachomekee hapo. Nishawekelea moto hapa. Come out. Ile roho inatesa huyu mzee. Toka. Toka haraka. Out. Toka haraka. Toka haraka. Jesus. Hey, we. Mumeachana naye. Mumeachana naye. Mumemwachilia. Bado leta hapa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Na itoke haraka ikienda. Toka kabisa ukienda. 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 Pigana nayo. Pigana na hiyo maroho. Pigana na hiyo madhabahu. Madhabahu za wachawi na waganga. Hey, shakabarada.
Oh, eh, oh, eh.
Chomeka. Chomeka. Chomeka kabisa. Chomeka kabisa.
You are all that matters.
We.
Oh, eh, oh, eh.
Naona wakiwa wameiba nyota yako.
You are all that matters.
Hii watarudisha. Hii wanarudisha.
Oh, eh, oh, eh.
Hii wanarudisha. We.
You are all that matters.
Kwa nini mnang'ang'ana naye hapa? Kwa nini mnamng'ang'ania?
Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh.
Sha la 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 la.
You are all that matters.
Out.
Oh, eh, oh, eh.
Toa mizigo. Toa mizigo. Toa mizigo hapa.
You are all that.
Toa mizigo. Toa mizigo. Toa mizigo.
Oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh.
Toa mizigo. Harakisha. Toa mizigo. Weka chini. Toa haraka hapa.
You are all that matters.
Weka hapa chini. Weka hapa chini. Weka hapa chini. Chomeka.
Oh, eh, oh, eh.
Chomeka. Ndio hii moto. Chomeka. Fire.
You are all that matters.
We. Fungua. Fungua hii. Hii unaachilia.
I put you in front, in front of my melody.
Hii utaachilia. Hii utaachilia. Hii mtaachilia. Baraka yake mnaachilia.
You are all that matters.
Nishasema hii mnaachilia. Nyota yake, fungua hii mikono.
You are all that matters.
Watu wengi wanashikana mikono kukumaliza. Ndio hawa tunawamaliza.
I'll put room for two.
Ndio hawa tumewamaliza.
You and I, Jesus.
Hey.
You are all that matters.
Out.
You are all that.
Out. Toka.
I put you in front.
Fire. Holy Ghost.
I put you in.
Out. Come out. Toa yote. Wewe. Toa haraka.
You are all that matters.
Toa nyoka. Roho ya nyoka.
You are all that matters.
Nyoka. Wewe, tapika yote.
I'll make room for two.
Toa. Tapika hapa. Tapika hapa. Tapika, toa.
You and I, Jesus.
Toa hiyo nyoka.
You are all that matters.
Si mlimtumia nyoka. Mlimtumia nyoka.
You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters.
Hey! Mlimtumia nyoka.
Oh, eh, oh, eh.
Powerless.
You are all that matters.
Powerless.
Oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh.
Powerless. Lepakata baladesh. Fire.
You are all that matters.
Funguliwa kabisa. Hey, Jesus mighty name.
Oh, eh, oh, eh.
Free.
You are all that. Oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh.
Out. Fungua maisha hii.
You are all that matters. Oh, eh, oh, eh.
Nyota yako.
Wale wanafaa kuja kwa maisha yako wakuja sasa.
You are all that matters.
We,
What would I live for if I don't have you in my life?
kwa nini unamtenganisha na wale wanafaa kuja kwa maisha yake? Hii biashara inafaa kujulikana bali sana.
What would I get if you take your Holy Ghost?
Roho ya kukuficha ndio hii inakuondolea. Come out. Wewe naona ukiwa umefichwa.
What would I be said of me if you didn't for?
Fichuliwa. Fichuliwa haraka. Fichuliwa hapa.
Now I've come to realize that you are all I have.
We, hii ni biashara mnaficha hapa. Fichua haraka. Fichua haraka. Namfichua.
You are all that matters.
Pesa yako
You are all that matters.
iletwe.
Oh, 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 you are all that.
Iletwe katika jina la Yesu.
Oh, oh, you are all that matters.
Ndio hiyo milango ifunguke. Kila mlango wamefunga, ndio inakufungulia.
Oh, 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 oh,
He! Wanaiba nyota.
you are all that matters.
We, hii leo tunapigana na wao. Leo, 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 leo tunapigana na wao.
Oh, oh, you are all that.
Mrudishe haraka. Rudisha hiyo nyota.
Oh, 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 you are all that matters.
Hii waliiba. Wachawi. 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 Ndio hiyo moto yenu na wachoma. Ndio hii moto ninawachoma. Hii mnaachilia leo.
Oh, oh,
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
you are all that I put you in front, I put you in
Hii mnaiba. Mnataka kupeleka wapi? Nani mnapelekea? Nani mnapelekea wewe? Na kuuliza haraka. Nyota yake mnapeleka kwa nani?
front of my melody.
We, nyota yake mnapeleka kwa nani?
You are all that matters.
Rudisha. Kimbia ukirudisha. Haya, ninaongezea moto.
You are all that matters.
Ndio hiyo moto ninaongezea. Ndio inaongezea.
I make room for two,
Bado unakataa eh? Harakisha. Enda haraka.
you and I, Jesus.
Enda haraka. Kimbia ukimwachilia.
You are all that matters.
Jesus.
You are all that matters.
Out. Out. Anderebosh.
You are all that matters.
Ya.
You are all that matters.
We. Nimeona hapa hii mlichimbia mahali chini. Leo naitoa chini. Ninaona ikiwa imeshimbiwa chini na wameficha. Star. Hapo walichimbia na mimi nakutuma hapo, chimbua. Toa. Toa haraka hiyo nyota mahali walichimbia. Nini iliwekwa kwa shamba? Ndio hii moto inaenda hapo. Naenda na moto mpaka hapo. Hapo waliweka nyota yako. Nyota ya hii nyumba yako. Nyota ya nyumba na watoto wako. Mahali walichimbia na mimi nimekuja hapo. One. Ndio hiyo moto. Itoe kabisa, itoe hapo chini. Toa. Itoe hapo chini. Na uharakishe. Ndio hii moto naongezea. Harakisha. Si umekataa kuharakisha? Na mimi naweka mikono yake upako iendee hapo. Ichimbue hapo. Chimbua hapa. Ndio hiyo nimeweka mafuta.
You have done me well.
We, harakisha.
You have done
Wapi hapo mliweka? Tushakuja na jembe ya Roho Mtakatifu.
you have me well, Jesus.
Tunachimbua. Tushakuja. Tushakuja hapo. We.
You have done me well.
Watoto wake hautawaweza. Hautamuweza na watoto wake.
Done me.
Hautamuweza na watoto wake.
You have done me well, Jesus.
Hakuna, hautamuweza na watoto wake. Ndio hii moto. Ndio hiyo. Hiyo ni moto nishaongezea.
You have done, you have
Ndio hiyo. Fungua. Fungua. Fungua haraka.
done.
Wewe. Semeni fire. Semeni fire. Sema moto. Haya, ongeza. Ongezea mara ya pili. Ongezea. Ongezea mara ya tatu. Shaladishi kapalada. We. Nini? Nini mliiba? Rudisha. Wewe waliiba pesa. Ndio hii inakurejeshea. We. We. Rudisha pesa yake. Rudisha pesa yake. Mlipeleka wapi? Mlizipelekea nani hizo pesa? Ndio hiyo. Leta hii mafuta. Hii mafuta itamuitishia. Hii itamuitishia. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Moto hapo. Out. Out. We, toe kwa hiyo jangwa. Piga duru ukienda kuzimu. Piga duru ukienda kuzimu. Bado. Piga duru ukienda kuzimu. Na kuchoma. Piga duru ukienda kuzimu. Piga duru kabisa. Piga kabisa.
Roho wa Bwana twakualika,
Tunapigana na roho ya mauti, tunapigana na roho ya majanga.
Roho Mtakatifu
Na kwa hivyo hii nyota wakati imekutangulia na furaha, lazima ujue kwamba muwindaji wa nyota Herode anaweza akatokelezea.
tawala, karibu, tamalaki,
Fanya mapenzi ya Bwana.
karibu,
Watu hawataangamia tukiona. Hapana, kuna uwezo tumebeba ya kwamba Jehova ataenda kutawala maisha yetu.
fanya mapenzi wali
Jehova, tunakushukuru. Nasema tena, hii uponyaji tumehakikishiwa na aliyezaliwa Disemba, ametuhakikishia uponyaji katika jina la Yesu.
twakali,
Umaskini haitakuandama wala jamii yenu.
fanya mapenzi